Polisi jijini Dar es Salaam leo limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya baadhi ya wakazi wa jiji hilo wanaoishi mabondeni ambao wanapinga zoezi linalofanywa na maafisa wa ardhi kuweka alama za X katika nyumba zao ili kuwezesha zoezi la kubomolewa kuanzia Januari 5 mwakani kutokana na nyumba hizo kujengwa katika maeneo hatarishi.
Zoezi hilo la kuweka alama lilianza tangu kusitishwa kwa zoezi la awali la bomoa bomoa lilionekana kuingia dosari baada ya maafisa ardhi walikuwa wakiweka alama hizo kutimuliwa na wananchi katika maeneo ya Kigogo na Jangwani wakati wakiendelea na zoezi hilo. Baadhi ya wananchi hususan vijana na kina mama walionekana kufunga barabara ya Kawawa eneo la Kigogo kwa matairi na kuwasha moto pamoja na barabara ya Jangwani ambako pia walichoma matairi na kusababisha msongamano mkubwa wa magari kwa zaidi ya saa moja mpaka pale jeshi la polisi pamoja na kikosi cha zimamoto walipofika kudhibiti hali hiyo.
Sawa, kweli tuko katika mazingira kweli hatarishi, lakini haya mafuriko yamekuwa yakitokea kila mwaka na wananchi wanakuwepo. Umeona, hii serikali iliyopita kidogo ilitumia ustaarabu, waligawa kweli viwanja kama wenzetu wengine wanavyoongea hapa, lakini viwanja hivyo vingine vingi vimeishia mikononi mwa watu ambao hawaeleweki.
Tumepigwa picha za lazima na maaskari. Viwanja hivyo sisi hatujakabidhiwa na wala hatujapewa kitu cha aina yoyote kile. Tunahisi kwamba serikali iliyokwisha hizo hela kama viwanja vimechukua wao, kama ni posho ilitolewa wamechukua wao. Tunaiomba serikali au Mheshimiwa Magufuli aende Mabwepande akaangalie waliochukua viwanja.
Tunamwomba Mheshimiwa Magufuli, tumemchagua kwa moyo mmoja. Kwanza sasa hivi tunachekwa kina mama, kwa sababu tukishaambiwa mnaambiwa mnaisoma namba, mnaisoma namba, hilo linatuuma. Sasa tunachoomba Magufuli, kama hili zoezi halijui, afuatilie, aliangalie kwa upya.
Aidha, katika eneo la Jangwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo amesema hali ya usalama katika eneo hilo sio nzuri, ambapo walifanya kazi ya ziada kuwatuliza wananchi ambao walikuwa wakipinga zoezi hilo.
Wamekuja tu watu na wakaanza kupiga X zile nyumba. Sasa hii hali ni hatari. Serikali tunaisii na tunaiomba kwa wito wa wananchi wa mabondeni hawa kwamba Mheshimiwa Rais aliangalia hili swala kwa makini, aunde timu iliyokuwa makini, wawashughulishe, wawashirikishe viongozi wa serikali ya mtaa chochote kinachoendelea huku mabondeni.
Wananchi waliopata ni 42 kati ya wananchi 1500. Sasa kuna tofauti kubwa, ndio inaleta sitofahamu ya wananchi kuhamaki kuona kwamba serikali inatumia ubavu kuliko kuwasikiliza.
Kufuatia kadhia hiyo, kamishna wa polisi kanda maalum ametoa onyo kwa wananchi wanaopinga zoezi hilo ambalo liko kisheria na kuonya kuwa waliohusika na vurugu hizo watasakwa na kuchukuliwa hatua, huku akisisitiza kuwa zoezi hilo litaendelea chini ya usimamizi wa jeshi hilo.
Lakini likishatoka agizo la kiserikali kwamba weka X, lazima litekelezwe, hasa katika awamu hii. Kwa hiyo nimeagiza kwamba polisi waongezeke pale na X ziendelee.
Eneo la Rashid Kawawa hapa ambapo wananchi wanaopinga zoezi la nyumba zao kuwekwa alama X wameziba barabara na kuchoma matairi na kusababisha mtafaruku, ambapo hivi sasa jeshi la polisi limefika hapa kutuliza hali hiyo.
Naam, hiyo ni hali.